KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Mnandi Chama amezaliwa upya kwenye nyuso za mashabiki wa Simba. Ni lile goli kali ambalo alilifunga kwenye dabi na namna ambavyo amekuwa akiperform kwenye michezo hii msimu huu ndani ya klabu ya Simba.
Chama hajazaliwa upya. Chama ni mwendelezo wake ambaye alishawahi kuufanya misimu kadhaa alipita Simba, alitoka, alienda kule Morocco, SB Berkane, lakini amerudi tena Simba Sports, ametoka tena Simba Sports, ameenda kula pensheni upande wa pili, lakini amerejea tena akionyesha kwamba mimi nimezaliwa kucheza mpira, mimi sijajifunza mpira. Wapo wachezaji wanaenda kujifunza mpira. Chama yeye alienda tu kwenda kupata certificate ili afanye kazi yake bila kusumbuliwa. Ukienda getini utaambiwa lete kadi ili uweze kuingia. Kwa hiyo maana yake binafsi yeye ameenda kutafuta tu kile kitambulisho ili awe anafanya kazi yake kiuhuru. Kwa hiyo amekuja kuwadhihirisha kwamba wana Simba, amekuja kudhihirisha wapenda mpira duniani kwamba yeye hajazeeka. Amepiga goli bora na mpaka sasa hivi limekuwa gumzo kwenye mitandao mikubwa duniani huko likiwa linazungumzwa. Kwa hiyo naamini binafsi ule ni mwendelezo wake, alifanya hivyo akiwa Simba Sports kwenye mechi za kimataifa za Champions League pamoja na shirikisho hapa karibuni, lakini naamini binafsi Chama ile ni salamu kwa mashabiki wa mpira duniani kwamba mimi binafsi nitastaafu nikiwa nimefanya tukio kubwa kwenye mpira. Yeah.
Lile goli limefifisha ile clip ya Allan Okello na Rushine De Reuck.
Ile si mind game ile ya kutaka kuficha yale maovu yao ambayo wameyafanya pale kwenye dungu lile la jamaa pale Mbweni. Ni timu ya mpira iende kiprotocol za mpira. Timu ya mpira inaenda kuvalia nguo kama inaenda kucheza ndondo cup. Ndondo cup ndo wanafanya vile. Kwa hiyo naamini binafsi wao siku ile hawakucheza dabi. Wao walicheza dabi ya mchangani. Yaani dabi, kuna dabi ile serious ambayo inajulikana ile professional, lakini ile ilikuwa dabi ya mchangani kwa upande wao. Sisi ambayo tulifuata miko yote na tamaduni za mpira wetu tumezifuata, ila wao binafsi wamefuata tu vile walivyokuwa wanahitaji wao waingie wapate matokeo ambayo yanastahili, lakini hawakuja kama inavyotakiwa waje, kinavyotakiwa kanuni za mpira wa miguu. Yeah. Kwa hiyo ile Allan Okello ni mind game ya kufunika funika maovu yao, lakini kikubwa kile tukio ambacho kalifanya Chama ndio gumzo sasa hivi. Unaweza kama ukitaka kuzungumzia Chenga, Chenga alipiga Chama, Chama aliwapiga Chenga watu wawili wakalamba nyasi, alafu akatoa assist ya bao ambayo sisi tunaita ile ice cream ya maziwa, akampelekea Libasse Gueye, anamwangalia Djigui Diarra umekaa pande gani, akampelekea kule anakotagia kuku kamba, akashindwa kuchukua ile. Lakini pia Elie Mpanzu amechop tu, yani wewe umesimama unaangalia kama rocket inapita juu, ngoma ile pale haijatua chini, mtu akageuka naye moja kwa moja, Diarra akanyosha mkono namna hii, anaomba radhi, nisamee Chama, nisamee Chama, hii ni hatari. Kitu gani unanifanyia hiki? Na kati anasifika sana kwa kupangua michomo, lakini alishindwa kuchukua ule mpira. Kwa hiyo naamini binafsi yule ni mtu hatari sana. Aliwafanyia ndugu zake Mkana Red Devils. Dakika za jioni, dakika za nyongeza, anapiga goli la kisigino, pasi kutoka kwa HD Dilunga. Ile ilikuwa ni gumzo. La sasa hii haikuzungumzwa sana, ila hii inazungumzwa kwa sababu tayari inazungumzwa kwenye mitandao mikubwa duniani. Kwa hiyo na kinakozungumzwa ni kwenye kitovu cha dunia pale Marekani. Kwa hiyo mimi naamini binafsi kama wataenda kwenye sehemu ya hili goli kuliweka liende likagombanie tuzo bora la dunia, na wakitoa fursa kwa mashabiki tupige kula kama wanavyotoa fursa kwenye tuzo za barani Afrika, mimi naamini mapema sana Chama goli lake limeshakuwa goli bora dunia mapema sana, sababu Tanzania peke yake ukiangalia mashabiki tulikuwepo milioni 61, Simba peke yake wana mashabiki milioni 40.
Wanasema Simba mmeanza kujipata sasa hivi, timu inacheza vizuri. Shida ni kwamba pengine mlidelay kusanuka mapema, kuifunga Young Africans, kupata ushindi kwenye mechi zilizopita, pengine sasa hizi mngekuwa mnaongoza ligi mpaka sasa.
Shida kubwa kwamba Simba tulikuwa hatuna ule ushirikiano wa pamoja. Kila mmoja alikuwa anaimba nyimbo yake. Na hii ndio ilisababisha kufungwa hizi mechi 6 mfululizo. So wakati tunafungwa mechi 6 mfululizo, sio kwamba tulikuwa na timu mbovu, tulikuwa na timu nzuri sana, nzuri sana, lakini tumefungwa mechi 6 kwa sababu hakukuwa na ushirikiano ndani kwenye management, hakukuwa na ushirikiano kwa wanachama, hakukuwa na ushirikiano kwa mashabiki manake, na pia hakukuwa na ushirikiano kwenye benchi la ufundi pamoja na wachezaji. Na maana hao walikosa confidence, kujiamini na kuweza kufanya kazi. Lakini sasa hivi kule kote kumetulia, wanafanya kazi kwa pamoja na wanashirikiana kwa pamoja, na ndio maana hata wachezaji wanapopewa nafasi unaona wanaenda kuitumikia klabu yetu ya Simba Sports. Hata jana binafsi nilikuwepo uwanjani, uwanja ulikuwa mgumu mno, lakini unaona wachezaji wanapambana na mwisho wa siku tumepata matokeo. Lakini kama ingekuwa kwenye ile tempo yao ya kawaida tusingeweza kupata matokeo kwenye mchezo wa jana. JKT sio timu nyepesi. Ni timu ngumu sana kwenye NBC Premier League. Kukutana nayo lazima upambane. Na nakumbuka mchezo wetu wa kwanza tuliocheza pale ambao wao walikuwa wenyeji. Tuliwafunga goli 2-1, lakini wao ndio walitangulia kutufunga, tukaja tukafanya comeback, tukalevel scoreboard na tukaongeza goli. Haukuwa mchezo mwepesi, hata mchezo jana haukuwa mwepesi. Binafsi ni Simba unaiona ni timu ya daraja gani kwa sasa. Sioni timu yoyote ambayo inaweza kwenda kumfunga Simba kwenye mashindano ambayo tuko nayo sasa hivi. Yaani timu sasa hivi inakuja kucheza na Simba, yani inakuja kupunguza idadi ya mabao. Hicho ndio wakiandae waandae kupunguza idadi ya mabao. Swala la kupata sare tena sasa hizi sidhani kama kuna timu inaweza katoa sare na Simba kwa hizi mechi 9 zilizobaki. Sasa hizi kila anayokanyaga lazima watu tuchukue alama 3.
Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.